Kwa nini nasema kesi zote zimeanzia mkataba kwenye mkataba? Ni kwa sababu huu mkataba una mapungufu mengi sana. Naomba wizara husika zilichambue hili. Mkataba unaanzia Tanzania, ambao mfanyakazi anauchukua ule mkataba unamsaidia tu kusafiri, anaenda kwa mwajiri, haujui ule mkataba. Ni kitu ambacho naweza nikatumia mfano. Wewe unamleta mwajiri ndani ya ofisi yako au kwenye nyumba yako, anakuja yeye na sheria zake. Mkataba umeandikwa riali 120 natakiwa niende nikalipwe. Kumbe yule mwenye nyumba yeye au yule mwajiri hana uwezo huo wa kumlipa yule mfanyakazi 120 ambayo yeye amekuja nayo. Ndipo mgogoro unapoanzia baina ya mwajiri na mwajiliwa kuanza kuvutana, na mwisho wa siku inawapelekea matatizo. Mkataba umeandikwa vitu vingi mle, apumzike kila Ijumaa au apumzike kwa mwezi mara mbili, kitu ambacho huyu mwajiri hajui kupitia kwenye ule mkataba kuwa kuna maneno yameandikwa hivyo. Unakuta mfanyakazi anachukua mkataba anampelekea bosi yale makaratasi, anamwambia soma haya makaratasi yameandikwa hivi na hivi na hivi. Yule bosi anaanza kushangaa. Tunaomba wizara husika hii mikataba muibadilishe, mkataba uanzie nchi ya Kiarabu. Na pia kama ni mkataba unaanza nchi ya Kiarabu, huyu bosi anapoenda kuchukua mkataba kwenye sehemu husika, akisha kuchukua ule mkataba, basi iwezekane kuutuma hata kwa njia ya kuskani au kupiga picha kama tunavyotuma tiketi na visa, kwa sababu kama leo hii tiketi naweza nikakata nikamrushia mtu na akaweka kwenye system akapita akasafiri, iweje huu mkataba iwe ni ngumu, hauwezi kupigwa picha, hawezi mtu akauprinti na ukatumika? Kwa hiyo tunaomba mamlaka husika ziweze kufanyia kazi hili jambo, mkataba uanzie nchi ya Kiarabu, ili huyu mwajiri kabla hajamleta mfanyakazi asome ule mkataba. Je, anakidhi maelezo yaliyowekwa humu? Kama huu mkataba unasema huyu mtu alipwe riali 100, je, yeye anaweza kumlipa riali 100? Anaweza kumpa haki zake za msingi ambazo zimeandikwa mle? Ili watu wasilete tu wafanyakazi pasipo kujua haki zao za msingi ni nini, kwa sababu hapo ndo panapoanzia changamoto. Anamleta mfanyakazi, mkataba umetoka nao Tanzania umeandikwa riali 120 utakao ukalipwe. Unafika kazini unapewa riali 80. Hapo ndo ugomvi unapoanza baina ya mwajiri na mwajiliwa. Kitu kingine ambacho tunaomba pia kirekebishwe, kesi za kupeleka ubalozini. Mfanyakazi anaambiwa kesi zake zote aende ubalozini. Tunataka kujua kazi ya ubalozi ni nini? Kwa nini mfanyakazi asiende kwenye sehemu za ajira? Wizara ya Ajira iwekwe Omani kuwa mtu akipata changamoto aende sehemu fulani ambapo pale patasikilizwa kesi zake muda wowote, hakutakuwa kuna siku maalum, kwa sababu ubalozi kuna siku maalum ambayo mtu anatakiwa akasikilizwe kesi zake. Niulize mfano, je, wanandoa wamepigana, alafu anatoka ule mmoja anaenda kwa shea au serikali za mitaa kwenda kushtaki kuwa nimepigwa na mme wangu nimekimbia. Anafika serikali ya mitaa au kwa shea, anaambiwa leo sio siku ya kusikiliza kesi, rudi uje kesho. Je, huyu mtu anaweza karudi kule kwa mumewe tena au kwa huyu mkewe? Si wanaweza kwenda kuumizana? Na kama hajarudi kule kwa mumewe au kwa mkewe, ataenda wapi kama hana hifadhi? Na huyu mwajiliwa ni mgeni kwenye ile nchi, ataenda kujistiri wapi? Hapo ndo unakuta ndo changamoto, wafanyakazi wanapitia mitihani kwa sababu ya hizo sheria hazijawekwa vizuri. Tungeni huu mkataba vizuri, uanzie nchi ya Kiarabu. Kabla huyu bosi hajamleta mfanyakazi, achukue mkataba asome, aone mimi nakidhi kumleta mfanyakazi kwa sheria hizi zilizoandikwa hapa, ili asimnyime haki zake huyu mfanyakazi, waende sawa. Na ule mkataba ukitumwa Tanzania, yule mfanyakazi ataupitia, atausoma, ataona kweli kwa hizi sheria mimi nimetii, kwa sababu itawekwa sheria ya upande wa Arabu na itawekwa sheria ya upande wa Mtanzania. Kwa hiyo hawa watu wawili wanavyoenda kuajiliana sasa kukaa kwenye kazi, mwajili ameelewa na mwajiliwa ameelewa. Tunaomba serikali, sehemu ambao watu wanahusika na haya mambo, Mheshimiwa Rais, lipitie hili jambo. Wewe unafahamu sisi wa Tanzania na Waomani ni familia, hatupaswi kuweka haya maneno malumbano mtandaoni.